Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumefika katika viwanja, lengo na kusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, namna Mwenyezi Mungu anavyotueleza katika Qur'ani, tuwalinganie watu angalau waweze kujua njia ya Mwenyezi Mungu na waifuate na waache njia za batili. Nadhani leo tuko na kaka yetu hapa, tutatukumbusha majina. Mimi wananiita Salim Wanyoike, wewe wanakuita nani?
Naitwa Oyomba Odhiambo.
Oyomba Odhiambo, asante sana. Oyomba Odhiambo, leo uko na swali gani ya kuwauliza Waislamu? Wewe Mkristo Muislamu?
Sitasema, lakini kuna swali.
Saa hii sasa naona umeenda ukielewelewa, wewe uko na swali. Injika swali ya leo tuisikie.
Aya, swali langu leo ni hivi.
Naam.
Hii ni kuhusu vile nimeona mambo yakiendelea.
Naam.
Kuna watu wengine, because pombe ni kitu imeharamiwa.
Naam.
Lakini kuna mandugu zangu wengine ama watu wengine ambao wamebahatika kufanya kazi, pengine mtu ni daktari, pengine mtu ana taaluma yote ile, lakini unampata kwamba asipoonja pombe hatafanya kazi.
Naam.
Je, huyu mtu amefanya makosa?
Anafanya makosa kwa mjibu wa Qur'ani, lakini kwa mjibu wa Ukristo, Ukristo unasema pombe ni dawa ya tumbo. Sasa ndio nashangaa, unajua Ukristo unachanganya, because Ukristo unakubali watu wanywe pombe na inasema ni dawa ya tumbo. Lakini katika Uislamu, akiwa ni Muislamu anafanya makosa kwa sababu Qur'ani inasemaje? 5:90 Qur'ani. Qur'ani inakataza kabisa mtu kunywa pombe. Lakini katika Ukristo inasema ukinywa pombe ni dawa ya tumbo, ndakuonyesha saa hii. Sasa that means labda wao wanatumia, wao ni Wakristo na wanafuata Biblia. So alafu hiyo theory mimi hainiingii kabisa, lakini tutakuja sikiza, kama ni Muislamu inakataliwa 5:90.
Inaingia nikueleza.
Inasema Korani 5:90, Suratul Al-Maida inasema hivi: enyi mlioamini, bila shaka
Ehe. Naam. Enyi mlioamini bila wasiwasi.
ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na vinginevyo, yote haya ni uchafu na ni kazi ya shetani.
Ehe. Na kamali. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Malizia.
Basi jiepusheni nayo ili mpate kufaulu.
Eh. Ehe. Sisi tunaambiwa ulevi yoyote tujiepushane nao ili tupate kufaulu. Kwa nini? Ulevi ni kitu ambayo inakuharibu akili, yaani akili function venye ilikuwa ina function. So ulevi, unaona mtu akiendelea venye unaniambia kuna mtu hawezi fanya kazi mpaka aonje. Sasa ameingia katika kitengo ambayo inaitwa addiction. Amekuwa addicted. Addicted na ile kitu lazima atumie ndio aweze kufanya kazi. Sasa ule ni mgonjwa, anafaa kwanza apelekwe rehab. Na ndio unaona kuna rehabilitation. Anafaa apelekwe rehabilitation, apigwe mashindano ili ile kitu imuondoke. Kwa sababu ule ni mgonjwa sasa, lazima atumie kinywaji ndio aweze kutekeleza kazi zake. So ni mgonjwa.
Kwa hivyo kwa wakati huo pombe ni mzuri.
Wakati huo pombe ni haramu. Kwa sababu yeye ni mgonjwa. Anakunywa kitu ambacho ni haramu kina nini?
Huyu ndugu yangu ni mgonjwa, mimi ni daktari, si ndio? Anahitaji usaidizi wa daktari kwa dharura. Kwa hivyo mimi nikunywa pombe ndio nitamfanya huyu akwe at least apate uzima, yaani kidaktari.
Ni makosa, ufai kunywa pombe. Ni sawasawa uniambie ati ili wewe ufanye kazi lazima uvute bangi. Sasa uende uambie jaji, we jaji bana, we nipe ruhusa niwe navutanga bangi. Jaji atakufunga miaka 7 gerezani. Hakunanga kitu kama hiyo. Hiyo ni mentality mtu amejiwekea, alafu kwa sababu ametumia ile kitu imekaa kwa mwili sana, ndio inaenda inamuadhiri. Ndio lazima akunywe. Mwingine anatetemeka hivi asubuhi mpaka akunywe ndio aweze kunini. Kuna watu kama dawa za kulevya pia nayo ililetwa na ikawekwa sana sana sehemu ambao Waislamu ni wengi. Sijui mwenye alikuwa ameleta na lengo gani. Kwa mfano Mombasa unapata dawa za kulevya zimo nyingi sana. Mtu wa dawa ya kulevya anachuchumaa hivi, haanguki na nini, unamuona ako hivi, na mpaka akuvute hiyo dawa ndio unamuona sasa kidogo amekuwa nini, anakuambia ati arosto, sijui hata anajikuna kuna, anasikia vitu inatembea kwa damu, anajikuna. Akipata hiyo dawa anatulia. Unaona sasa ule ni mgonjwa, anafaa pelekwa afanyiwe rehabilitation.
Unanipata vizuri eh? So ukiona kitu unadriviwa nacho ati bila kufanya hicho kitu huwezi survive, ujue wewe umefika kiwango hiyo kitu imekuadhiri. Na pombe ni haramu, achana na pombe, haikusaidii katika maisha yako. So wewe ukitaka vizuri, kama ulikuwa unakunywa wachana nayo, hata uwe daktari ama uwe nani na ulikuwa unatumia pombe, unafaa uachane nayo. Na kuna wengine hata anakuambia mimi nasikia lazima nivute sigara, so sigara yenyewe imekuwa addiction kwake. Na ukiangalia watu wa kuvuta sigara, madaktari wengi wanakuambia mapafu yao inakuwa na matatizo, ile lungs inakuwa na matatizo, na hususan wakati imekuja hii corona, walikuwa wanasema watu ambao wanatumia sigara wajichunge sana, kwa sababu ile corona ilikuwa inashika upande wa mapafu, alafu sigara inaharibu ile mapafu, na ndio unaona watu wengi kansa ya mapafu, watu wengi wanapatwa ni wale ambao wanatumia sigara. Hata ingawa wengine wanapatwa, lakini percentage kubwa ni wale wanatumia sigara. So pombe ni haramu, wachana na pombe kulingana na Uislamu. Na ukiachana na pombe utakuwa ukifanya mambo yako namna inavyotakana, kwa sababu akili yako iko form. Yaani Uislamu inakukataza mambo ya ulevi, dawa za kulevya, ulevi yoyote, ili akili yako iwe iko form kila wakati, ili ukitoa decision akili yako iwe iko form. Lakini Biblia inasema ukunywe, na hapo mimi ndio nadifa kabisa na Biblia, hatusikizani na Biblia, kwa sababu inasema 5:23 kitabu cha Timotheo wa kwanza. Hapo ndio mimi tukubaliane nayo kabisa, kwa sababu kuna maneno mengine ilikuwa inaleta, lakini nikaona hii labda wazungu waliweka, kwa sababu wazungu wanapenda sana kupiga katoti, sijui wanaita katoti kadogo kadogo hivi, wanagonganga kidogo kidogo ile kawaini kale kali. Sasa nikaona labda wazungu ndio wakachipuka na hili jambo, kwa sababu Mungu hawezi sema utumie ati ndio dawa ya tumbo, si ndio ingekuwa inauzwa huku, unaambiwa dawa ya tumbo, unaumwa na tumbo, kunywa pombe. Sikiliza 5:23.
Ehe, Paulo anasemaje hapa?
Paulo huyo.
Barua kwa Timotheo inasema hivi 5:23 Timotheo wa kwanza inasema, tokea sasa usinywe maji tu,
Aha. Aha. Tokea sasa usinywe maji tu. Na mimi ndio nashangaa napata Mkristo ananiambia ati nimeokoka, mimi sikunywangi pombe. Sasa utakuwa umeokokaje na Biblia inasema usikunywe maji peke yake, ukunywe na nini?
lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara.
Kwa nini? Aha. Unasikia? So ukiona mtu anakuambia ati mimi nimeokoka na yeye ni Mkristo anashika Biblia, mwambie apitie kwa klabu kwanza agonge toti moja, kwa sababu Biblia yenyewe ndio inasema hivyo, na ndio unaona mimi nadifa nayo nakataana nayo. Unaona? Kwa sababu inasema kuanzia sasa usinywe maji tu, lakini ukunywe na mvinyo kidogo. Na ndio unaona watu wanaitwa nataja kwa sababu nilikuanga huko. Ukiangalia kama Catholic, wao wanasema pombe haina shida, wanasema pombe mbaya ni ile unakunywa unapiga kelele, lakini wewe ukipiga yako ndogo ya steam, wewe nenda tulia. Na ndio unaona hata father anachukua anaibariki, anasema inakuwa damu, anapiga kadogo. Kama una habari, wao hawana shida na hiyo. Ndio watu wamepotelea pale, na ndio unaona ulevi ikawa ni nyingi sana katika miji ambayo Wakristo ndio wengi, wako karibu 90%, utapata ulevi ni mwingi mle, kwa sababu huwezi wapinga wakati vitabu vyao vinakubali. Lakini miji ambao Waislamu ni wengi utapata pombe hakuna. Juzi wewe ni shahidi, tumepiga marufuku mambo ya muguka hapa Mombasa, watu wakaanza kulalamika Tukapiga Mombasa, tukapiga Kwale, ikapigwa nini, kasemekana hii ni drugs, hatutaki kuletewa hapa. Kwa sababu nini? Mtu anakula alafu haendi kazi, alafu anakaa na steam tu, anaona kama Mombasa ni yake yote. Tukapiga marufuku, alafu watu wanateta. Tunajaribu kumaliza hii ulevi kwa sababu ulevi unaleta hasara kubwa sana na umaskini.
Umaskini.
Ulevi unachangia kuleta umaskini kwa sababu wewe umeenda umedhokoma, tuseme unalipwa 50,000 mwisho wa mwezi, unasema wacha nipitie club nigonge chupa mbili. Ukigonga mbili unaanza kuona wasichana wamekuwa warembo sana, unagonga ya nne. Ukigonga ya tano unalewa kabisa, ile pesa inaibiwa, unarudi nyumbani huna chochote. Hiyo ni umaskini unalete kwako.
Nimeelewa.
So pombe wachana nayo kabisa, na ukiona mtu anakunywa mwambie achane nayo, haina faida. Pombe inaharibu boma nyingi sana.
Na kuna vazi pia zinakataza pia.
Another question.
Lete.
Katika nchi ya Uislamu, je, kuna sheria za kugovern nchi ama wanatumia tu Quran?
Katika nchi ambayo ni ya Kiislamu hawafai kutumia sheria nyingine yoyote. Sheria ni Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika nchi ambayo ni daula ya Kiislamu wanafaa kutumia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani iko na kila kitu, namna unafaa kugovern watu, namna unafaa kuwatumikia watu. Kwanza katika Uislamu kiongozi ana maswali mingi sana mbele ya Allah siku ya Kiyama.
Na ndio unaona watu wanaogopa kutumia vitabu katika kuongoza, kwa sababu wanajua hapa kuna nini, kuna vipimo viko. Kiongozi hafai kuwa anafanya decision venye anataka, lazima aangalie vitabu vya Mwenyezi Mungu zinasema namna gani. Lazima haki ajue. Kwanza kiongozi hafai kula kama hajui watu wale anaoongoza kama wameshiba. Matatizo kuwa kiongozi. Na ndio naambiwa hawa viongozi siku ya Kiyama wako na jukumu kubwa sana. Na katika Uislamu mtu anafaa kukimbia uongozi, hufai kukimbilia.
Hiyo imeandikwa katika Biblia ama katika Quran?
Katika Qur'an ndio nimekuambia ndio inaongoza. Yaani katika mji ambao Waislamu wako na wameamua waongozwe na Qur'ani, basi inafaa iwe ni Qur'ani inaongoza. Lakini saa hii sijaona nchi ambayo inaongozwa na Qur'ani.
Saudi Arabia.
Saudi Arabia hawaongozi na Qur'ani. Lau angekuwa anaongoza na Qur'ani tungejua, lakini sina habari kabisa. Labda niangalie. Sina uhakika kabisa. Manake katika uongozi wa Qur'ani sijui kama Saudi wanaongoza. Labda mtu ambaye anayejua atatueleza, lakini sina habari. Sina habari kabisa.
Another question. Ikiwa nimejipata katika nchi ya Uislamu, for instance Kuwait ama Iraq ama whichever ile ambayo wanaamini katika Uislamu kabisa, na nikapata kukosana na yule Muislamu, sasa nitashtakiwa vipi katika ile nchi?
Naam. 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 Ndio nakwambia kama wewe sio Muislamu na umekosana na Muislamu na nchi ni ya Kiislamu, unahukumiwa kulingana na Qur'ani na hadithi. Zinasemaje mtu ambaye si Muislamu ahukumiwa namna gani? Kwa sababu Uislamu haukuacha chochote nje. Imeweka haki ya mtu asiyekuwa Muislamu, akifanya makosa katika nchi ya Kiislamu atahukumiwa namna gani? Hata adhulumiwa, atahukumiwa namna sheria inavyosema, haki zake zitaangaliwa. Kama umeua mtu na ni katika nchi ya Kiislamu, na wewe unafaa kuuawa, kwa sababu sheria inasema atakayemuua mtu hukumu yake na yeye ni kuuawa.
Kwa shauri niulize hilo.
Ukipatikana katika nchi ya Kiislamu umeiba, hukumu ya Kiislamu ni kwamba mwizi akatwe mkono, sio auawe ama apelekwe jela. Lakini kwanza ipitie kwa kadhi iangaliwe.
Kwa shauri niulize hilo swali because there was a story in the newspaper around a week back. Inasemekana kuna jamaa mmoja Mkisii, sijui alikuwa kule sijui nchi gani ya Uislamu, na ikawa alimpigana na Myemeni, na huyo Myemeni akakufa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa anashtakiwa yeye pia atakana uawe 26th of November, kitu kama hicho.
Naam.
Sasa ndio karibu nimeuliza hilo swali.
Asante sana. Kama amemuua mtu na nchi inahukumiwa na Qur'ani, anafaa uawe. Lakini katika kuuawa kuna nini mara mbili. Anaweza wale ambao mtu wao ameuawa wakamsamehe. Wale ambao ni casualties, wale ambao mtu wao ameuawa wakasema tumemsamehe, au wakasema wanataka fidia.
Oh, too wait.
Tuwe ndio kuna option.
Kuna option.
Wakasema sisi badala huyu jamaa uawe, ameua ndugu yetu, haki yetu sisi tunataka tupatiwe milioni 1.
Walitaka 150 million.
Sasa ni wao wameamua, kama amtoi hiyo ndio hivyo inaenda hivyo, kwa sababu sheria ya Mungu ni panga mara mbili, inakata kote kote. Wewe hufai kuua binadamu mwenzako, hufai kutoa mtu uhai. Na hata hapa Kenya ukiua mtu bado sheria itafuatwa. Hata hapa Kenya utaenda Kamiti maisha. Kifungo ya kuua mtu hata hapa Kenya ni maisha. Maana yake ni kuuawa tu. Zamani ilikuwa ni kinyonga. Imeondolewa na Mwai Kibaki. Ilikuwa ni kinyonga hapa, ukiua mtu ulikuwa unastakiwa kinyonga, unapelekwa Kamiti, unamalizanwa na wewe. Ama una habari Kamiti ilikuwa inafanyisha hiyo shughuli. Ni katiba yetu ndio ilikuwa inasema, lakini ikakuja ikabadilishwa, Kibaki akaondoa hiyo section, ikasemekana hawa watu wanafungwa maisha. Kufungwa maisha maana yake nini? Ni kuuawa tu, kwa sababu wewe utatoka huko.
Utakufia kiwa kule ndani.
Utakufia huko. Huna freedom, huna nini, ni ukufia huko. So kuua mtu ni haramu. Ufai kuua mtu. Unaua mtu aje namna gani? Mtu akikukosea kuna sheria, wachana naye, usipigane naye, nenda mstaki kwa ile sheria zinatotakana, atachukuliwa hatua. Kama amekunyang'anya pesa yako, wewe unaenda unastaki, anaitwa, anaitishwa pesa, lazima akulipe, kwa sababu sheria iko inafaa kufuatwa. La watu wangefuata namna vitabu vinavyosema, basi wangeishi vizuri. Napata vizuri? Ndio hiyo.
Another question. Mara mingi nimesikia Uislamu, so sijui kama ni a branch of Muslim hii wa Sunni na nyinyi Waislamu. Je, kuna tofauti ama tu ni kitu ni Uislamu ni moja tu?
Sisi ndio Wasuni, sisi umepata hapa, sisi ndio Ahli Sunna wal Jamaa. Yaani maana yake tunafuata sunna za Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ukiona mtu ameacha ndevu anafuata sunna.
Ukiona mtu anavaa trouser anakata pale chini, unakata kwa sababu ifai kupita kwa hii nini hii ya pale chini, unafuata sunna.
So Uislamu kuna mara mbili ama ni moja tu?
Uislamu ni moja, 302 Qur'ani. Hai, ukiona mtu analeta Uislamu wake huyo yuko kando bana. Uislamu ni moja. Ukisikia Ahli Sunna wal Jamaa ni wale wanaofuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Uislamu ni kufuata Qur'ani na sunna. Sunna maana yake mienendo ya Mtume. Mtume alikuwa anavaa namna gani?
Tabia zake. Tabia zake.
Mtume alikuwa akiongea na watu namna gani? Mtume alikuwa na behave namna gani? Unaona? So unafuata ile tabia ya Mtume, basi inakuwa wewe ni Muislamu kamili. Sikiza habari 302 Qur'ani. Uislamu ni moja bwana.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, sura ya 3 aya 102 inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
Naam. Enyi mliamini. Wala msife. Bas Mwenyezi Mungu anatuambia tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. Hajatuambia tuwe sekti fulani ama fulani, hapana. Sisi ni Waislamu. Bas, short and clear. Ukiona mtu ameleta sekti yake, huyo ni mtu ana mambo yake na hata faulu katika Uislamu.
Na hii madrasa inamaanisha nini? Na sio kuna madrasa katika mambo yenu huko?
Madarasa maana yake ni darasa, inatokana na neno darasa. Darasa ni mahali kunasomeshwa,
Oh, kwa hivyo sio branch of Muslim ni oh, okay.
ndio inaitwa madarasa. Madarasa ni kila Muislamu aliyesilimu, na ndio unasikianga mtu akisilimu hapa namwambia tuna madarasa yetu hapa kwa msikiti, ili asome, ili ujinga umtoke. Mtu akisoma ujinga huo unamtoka, anaona brightness, alafu hawezi kudanganywa katika maswala ya dini. Lakini mtu ambaye hajasoma dini atadanganyika, ataambiwa vaa bomu nenda ujiripue, na yeye anavaa anaenda anajiripua, mwisho anapelekwa motoni, kwa sababu Mungu amekataza katika Qur'ani mtu kujiua. Sasa yeye kwa sababu hajasoma atadanganywa na atafanya hivyo, na ndio tunaambia mtu akisilimu aende asome. Akisoma hawezi ingia katika ujinga, atajielewa. Ndio inaitwa madarasa, sehemu kuna darasa, kunatolewa mambo ya dini, anaelezwa dini inasema kadha wa kadha. Na uwe hata uko na miaka 90 ukisilimu unaambiwa nenda usome angalau ujue dini yako inasemaje. Usije ukapelekwa prrrr. Unajua mtu asiyesoma anashikwa tu anapelekwa kwa shimo prrrr, anaenda. Lakini mtu aliyesoma hapana, anasema haijasema hivi, inasema hivi na hivi. Huwezi mdanganya.
Maybe the last question.
Na kabla hujaenda kwa hiyo last question, na ndio unaona Wakristo wengi waliofuata Ukristo wengi ukiwauliza masuala ya Ukristo hawajui. Kwa nini? Wale viongozi wao waliwazuia wasisome, kwa sababu walijua wakisoma hawawezi kuwaongoza, kwa sababu watajua hii mambo wanadanganywa. So wakawawekea kuwa hawawezi hata understand Biblia. Wanaambiwa hii Biblia lazima uwe na Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu anashukia tu mchungaji, hawezi shukia washirika. So ndio unaona mchungaji ndio peke yake anaambiwa ana understand Biblia, hao wengine hawezi understand. Hata wewe ukisoma ukimwambia inasema hivi, anakwambia wewe huwezi understand, huna Roho Mtakatifu. Unaona? So unakuwa unapelekwa zigzag hivi ili usije ukafunguka macho. Wewe utashindwaje kuunderstand? Kwani huyo Roho Mtakatifu anachagua watu individual? Uliza last question.
My last question. Mara mingi nimekuja hapa na nimeona mkisoma katika Biblia hata upande mwingine mkikashifu mambo ya kamari of betting. Mnasema betting ni haramu, betting is not working hard. So definition of working hard ni kusema namna gani? Nifanye kazi nitoke jasho ama namna gani?
Kufanya betting inakuwa ni haramu, ndio inaitwa kamari. Kamari maana yake unataka kuchuma mahali ambapo hujapanda. Kwa nini? Wewe unataka uweke shilingi 100 upate milioni 1. Hakunanga mahesabu kama hiyo. Matajiri wangekuwa hawatafungua kampuni, wangekuwa wanaingia betting. Kampuni yenyewe ikifanya kazi kwa mwezi hata labda ingize faida ya milioni. Lakini wewe unataka uweke 100 yako moja upate milioni. Hiyo ni pata potea na ni uongo, ni kuibiwa, watu wanaibiwa. Na watu wengi wanaofanya kamari wamekuwa wamefirisika kwa ajili ya kamari. Mtu ako na mshahara yake yote anawekelea inaenda kwa kamari. Mwisho anafirisika kabisa, anauza vitu ya nyumba kwa sababu ni kuchuma mahali ambapo sipo. Na usitaki kutajirika haraka. Unaweza ukawa unalipwa shilingi 50,000, lakini Mungu ametia ile 50 baraka. Pesa kuna baraka Mungu anaweka. Maana yake nini? Ile 50 unaweza kuimanage. 10,000 inaenda kwa watoto, hii ingine unaweka hapa na hii ingine una save hapa na hii ingine unaweka kwa biashara. Kwa sababu iko na baraka kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Ni jasho yako, sio haramu umekula ya watu. Kwa sababu kama kuna kitu tumekatazwa ni kula haki ya watu.
Kula haki ya watu maanake kuwadhurumu watu. Sasa wewe unataka uweke 100 upate milioni 1, hakuna kitu kama hata hakuna biashara inaingiza hivyo hata Kenya. Hakuna. Hakuna. So hiyo yote kamari inakuwa ni haramu. Na ndio unaona sasa betting inatangazwa TV zote ukifungua, oh, weka shilingi 99 utakula nini? Wewe usaona Wakenya wamekuwa tajiri kwa ajili ya kamari? Hakuna. Na wale wanashindanga sijui wanakuanga nchi gani, kwa sababu wale mnaishi area yenu yote mimi sijaona mtu akishinda, na unasikia mtu anasema anawekelea anawekea, hawashindi. Because ni game ya ni kama kitu ya kupata potea ile, unaambiwa yangu wa farasi ndio hii, napeleka hivi napeleka hivi, wekelea hapa utapata 200. Ukiwekelea hakuna kitu, unakuliwa tu. Ile ni game pia, mwenye hiyo kampuni anataka kuingiza pesa. So wachana kamari. Kamari huwezi kukutajirisha, lakini kazi ya halali itakutajirisha. Ukichukua ng'ombe, ukalea ng'ombe, ukauza maziwa, Mungu anaweka baraka, unatajirika. Ukafungua kazi ya hardware, Mungu anaweka baraka, unatajirika. Unauza kwa sababu ni jasho yako. Unaweka duka ama unaweka biashara kadhaa ya kuuza mayai, ya kufanya nini, kwa sababu ni jasho yako, alafu unamuomba Mungu, unatajirika pale. Alafu ile biashara ikiingiza pesa, unatoa kitu inaitwa zaka. Zaka pia inafanya mali yako iende isiwe na baraka. Na hiyo zaka si upelekee mchungaji ama shehe msikitini, hapana. Hiyo zaka unatafuta maskini unampatia, ama yatima, watu ambao mtu hana baba hana mama, unamuinua. Ukimfanya hivyo, naye anakuombea dua kwa Mungu, Mungu anakufungulia. Na wazazi kwanza, wazazi ndio first priority. Unawaangalia wanakaa vizuri, wanafanya dua na nini, alafu unaenda hivyo hivyo, Mungu anakufungulia. Hiyo ndio njia na siri kubwa sana.
Sawa kweli.
So betting kama ulikuwa unawekelea, pole sana, utakuliwa zote. Wachana na betting. Kuna wengine hapa wamesafa mambo ya betting, wakikueleza, hoi, watu wananyamaza tu. Wamewekelea wote kwa mpira, hii mambo ya mpira. Sijui Arsenal ananyoroshwa, anaweka 3,000 ananyoroshwa, anaweka 2 ananyoroshwa. Mwisho akienda nyumbani hakuna unga na hakuna mboga. Wanaangaliana tu na mke wake hivyo, na pesa amewekelea zote zimeenda. Wengine hata wanajiua. Kwa ajili ya hizi betting ni vitu vibaya sana, na ndio naambiwa jiepusheni navyo. Betting haiwezi kukutajirisha. Wewe tafuta tajiri yoyote ametajirika hii nchi ya Kenya. Enda kwa kina hawa wale matajiri unajua Kenya wako na makampuni, muulize ulitajirika kwa ajili ya betting, atakwambia hata afanyangi vitu kama hizo. Kazi yake ni kuwekelea katika kazi yake, anaongeza anaongeza, anafanya dua, Mungu anafungua.
Sawa. Maybe swali nyingine ama kuna mwingine?
Maswali tutapata mingi. Labda sasa wewe mbona usiwe Muislamu? Kinachokuzuia sana usikuwe Muislamu nini?
Hiyo ni sawa, bado naangalia swali nyingine.
Ndio unaangalia.
Swali nyingine.
Kwa sababu wewe sio Mkristo, si ndio umesema? Ama bado unajua kwa nini nakuuliza hivyo?
Hiyo ngoja, wacha hiyo. Wewe tuende.
Nilikuwa nataka lakini hiyo nitauliza Wakristo, acha nisikuulize hiyo.
Nilikuwa nataka niulize hivi.
Uliza hiyo ingine.
Kuna uhusiano gani ama kuna, I mean, what's so much in between Muslims na nguruwe? Kuna nini hapo? Because kama Waislamu hawataki mambo ya nguruwe kabisa. Kuna nini hapo?
Ukisikia mtu anakuambia Waislamu hawataki mambo ya nguruwe, kwanza anakudanganya. Kwa sababu nguruwe ni kiumbe wa Mungu. Sawa eh? Nguruwe ni kiumbe wa Mungu. Ile kitu sisi hatufanyi, hatukuli nguruwe kwa sababu ule ule Mungu aliyeumba nguruwe ndiye ametukataza tusikule nguruwe. Sawa eh? So sisi hatuna garaji yoyote na nguruwe. Nguruwe ni kiumbe ya Mungu, lakini Mungu ametuambia msikule nguruwe. Ni kama nyoka, hatukuli nyoka, hatuna garaji na nyoka. Nyoka kiumbe ya Mungu, tukiona tunaiondokea, ni nyoka, ni kiumbe ya Mungu, inaenda zake. Nguruwe tukiona tunaiondokea, inaenda zake, ni kiumbe ya Mungu, lakini hatukuli kwa sababu Mungu ametuambia msile nyama ya nguruwe. Qur'ani 6:145. Mungu ndiye ametuambia msile, si hatuna garaji yote, hizi ni viumbe wa Mungu. Hata umbwa tunamuona ndio huyu, lakini Mungu ametuambia msikule umbwa, hatukuli umbwa. Ni viumbe wa Mungu, hatuna grudge na viumbe wa Mungu. Utakuwaje na grudge na viumbe wa Mungu? Si hatuna grudge, ni Mungu tu ametuambia msile. Sikiza habari inasemaje? Qur'ani 6:145. Angalia. Sisi hatuna grudge yoyote.
Inasema Qurani 6 aya 145 inasema, sema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga
Kwa mlaji. Kwanza sisi hatukuli mzoga, yaani mnyama uko na mbuzi kwa mfano, alafu mbuzi mmoja akakufa, hujui nini imeua huyo mbuzi, hujui kama amekula sumu ama nini, ukampata kwa azizi yako amekufa, hatukuli, tunamchukua, tunaenda tunachimba shimo, tunamzika ule mbuzi, kwa sababu unaweza mkula akawa ameumwa labda hata na nyoka, ni sumu, ama amefanya kitu ingine akakula kitu, na wewe ukamkula na wewe ukafa, kwa sababu labda sumu ndio imemuua.
aliyekufa.
So sisi tunakula ile kitu iko hai, tumechinja wenyewe. Bismillahi, Allahu Akbar, tumechinja wenyewe, kitu iko sawa. So hata huyo hatukuli, sikiza habari.
Au damu.
Au damu, damu hatukunywi. Damu tunakata, tunaacha damu inateremka. Mungu ametukataza mambo ya kunywa damu. Malizia.
Iliyochanganyika au nyama ya nguruwe.
Au nyama ya nguruwe. Mungu ametuambia msile nyama ya nguruwe. So Mungu anajua zaidi kutuliko sisi, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, anatujua nini kinachotunufaisha na nini ambacho hakitunufaishi. Ametukataza damu. Na damu, watafiti wanasema damu ya binadamu, damu ya wanyama ndio ina contain maradhi mingi. Ukienda hospitali kama uko na malaria, damu kwanza ndio inavurutwa. Wakiangalia wanaona kuna ugonjwa. So ukinywa damu ya wanyama, awe ule mnyama yuko na maradhi, ile maradhi yataenda kwa mwili yako, kwa sababu damu ndio ina contain maradhi ya viumbe wote. Na ndio unaona hata ukienda rabu, kitu ya kwanza kabla hujapimwa mkojo sijui nini, kwanza ni damu. Wanachukua damu chap, wanaangalia maradhi, wakikosa kwa damu ndio wanakuja kwa mkojo, alafu ndio wanaenda labda kwa choo kubwa, kwa sababu wamekosa kwanza kwa damu, kwa sababu first priority ni damu. So damu naambiwa achana nayo. So nguruwe hatuna grudge nayo, ni kiumbe wa Mungu, hatuwafugi wala hatuli nyama yao kwa sababu Mungu haja, lakini ukimwona unaachana naye anaenda, ni kiumbe wa Mungu, hatuna kazi naye.
Sawa.
Na huko pande hii pia imekatazwa pia.
Unajua yeye anasema Ukristo kidogo ni kama amesahau ama ako katikati.
Wacha nieleze tu.
Imekatazwa 11:7 kitabu cha Walawi.
Ama niende 65 mara moja.
Imekatazwa pia. Kwanza tupige hiyo 11:7. Hata pia walikuwa wamekatazwa mambo ya kula nguruwe. Sababu ni mnyama ako na maradhi mengi sana kwa mwili wa binadamu, na Mungu anatujua zaidi kuliko na kitu chochote Mungu anakataza. Kuna kisababu kubwa sana ukifuatilia. Hata wanasayansi wakifuatilia, wakifanya research zao wanaona ni ukweli. Sikiza habari 11:7 Walawi.
Walawi 11:7 Leviticus yani. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Na nguruwe. Lakini nguruwe hana chewing card. Yaani wazungu ndio wanaita chewing card. Nguruwe hana, ni kama binadamu. Binadamu hana chewing card, anameza kumeza. So ukiona mtu anazoea kula nguruwe, kaa mbali naye, anaweza kula hata binadamu. Kwa sababu characteristic ya nguruwe na binadamu zinaenda kushikana. Malizia.
Yeye ni najisi kwenu,
Tunaambiwa nguruwe ni najis kwenu.
msile nyama yao, wala msiguze mizoga yao.
Msile nyama ya nguruwe wala msiguze mzoga ya nguruwe.
Hao hao nguruwe ni najisi kwenu.
Unaambiwa hawa nguruwe ni najis kwenu, hata ukipata amekufa achana na mzoga yake, Biblia inasema usiguze kwa sababu ni najis, atakutia unajis. Alafu Isaya alipokuja anasema ukila nguruwe kiberiti.
Motoni.
65:4 kitabu cha Isaya.
65 Isaya.
65:4 Isaya. Sikiza habari hizo.
Kukula nguruwe motoni.
Tena nguruwe bana. Inasemaje?
Inasema hivi: waketio kati ya makaburi
Angalia mchawi na mtu anayekula nguruwe, Biblia inawaweka katika kategori moja. Yaani wewe wale wachawi na mtu anayekula nguruwe anawekwa kategori moja. Waketio katika makaburi.
na kulala mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Sikiza tena Isaya anasema hawa watu wanapenda sana kula nyama ya nguruwe, wakisema sijui kitimoto sijui nini.
na mchuzi wa vitu vichukizavyo, na katika vyombo vyao watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Wavipi? Ni mtakatifu.
Watu wao
Watu hao ambao wanakula nguruwe na wanasema haya maneno.
ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa.
Mungu anasema hawa ni moto ambao unawaka mchana kuta. Wewe unaweza kula nguruwe ukadhani kitu kidogo, kumbe Mungu anaenda mwisho kukuweka motoni, kwa sababu ulifanya kitu ambacho Mungu alikataza na Mungu alijua.
Na mimi nimekula kama sijui sasa.
Kama sasa ujui, Mwenyezi Mungu anakusamehe kwa sababu ulifanya katika zama ya ujahilia. Ujahilia maanake ni zama ya ujinga, huko unajua. Sasa kitu ambacho hujui huwezi hukumiwa, na ndio sisi Waislamu tumeambiwa watoto kama hawa ni Waislamu wote. Kwa nini hawajui? Sasa mtoto hajui kama hii ndio ukweli inafaa kuabudiwa ama hii ndio haifai kuabudiwa. So watoto wote wamewekwa lengo ni Waislamu, na wakifa wanaenda paradise watoto wote. Awe ni wa Muhindi ule anaweka kitu hapa anaabudu sanamu, awe ni mtoto wa nani, akifa akiwa mtoto anaenda paradise. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa hajui kama hii ndio lakini mtu mzima anayejua sanamu haifai kuabudiwa na anaenda kuabudu, Mungu atampiga kiberiti kwa sababu anajua. Na ndio Mungu akapatia watu kitu inaitwa common sense, wako na akili. Hakuumbwa kama mnyama binadamu, ako na akili. Na ndio mimi nashangaa na watu wengine kama mtu kama Anglican Church, Na hii inaitwa Roman Catholic, huyu jamaa anaitwa Pope. Juzi anasema ati wanaume waruhusiwe kufungishwa nikaa, yani wawe wanafungishwa marriage katika kanisa. Ndio amesema huyu papa, na Anglican nao walikubali. Sasa mimi nashangaa hawa watu wanakubalia wanaume waoane na wanaume kwa wanaume, lakini ukiwaambia wacha wanaume waoe bibi wawili au watatu, wanakuambia hiyo ni haramu hiyo bana. Lakini ya kuoa mwanaume na mwanaume wanakubali. Sasa wewe ungeprefer gani?
Afadhali niwe mwanamke mwingine, sio mwanaume.
Si afadhali uoe wanawake wawili kuliko kuoa mwanaume mwenzako? Lakini wanaona hii ya kuoa mwanaume ati ndio inafaa. Wanapiga hii ingine sana vita, lakini hii wanaona ati hii ndio inafaa. Unaona? So ni ujinga na kushika watu na namna wanavyotaka ibilisi abudiwe katika ardhi, ndio wanalete namna wanavyotaka. Na kama huna habari, kiongozi wa hii Anglican alikuwa ni Queen. Kama huna habari, nenda fanya research zako. Na ukiangalia Queen pia ndiye alikuwa mkubwa wa Freemason. Kama huna habari, nenda fanya research zako pole pole kaka, eh? Maanake lazima umpige research ndio mjue. Ujue connections zinakujaje, na ndio unaona watu wanaruhusiwa kufanya machafu, ati mwanaume aoe mwanaume mwenzake, lakini mwanaume anakatazwa kuoa wanawake wawili. Yaani hawa warembo wote wataenda wapi wakianza kuoa wanaume kwa wanaume? Hawa warembo waende wapi? Sawa, so karibu katika Uislamu.
Nitakaribia.
Haya.
Nimeshukuru.
Haya.
Wacha mwingine akuje.
Haya, karibu sana. Haya. Omwami. Wa, Omwami wewe ndio. Omwami si ni kiongozi? Yani mkubwa Omwami. Omwami yuko hapa. Mimi wananiita Salim. Wanyoike, Muislamu. Wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Kadimu.
Kadimu. Kadimu nawe dini gani hivi?
Ai, dini ni ya kitambo.
Oh, dini ni ya kitambo. Siku hizi watu wanahama kimpango. Asema dini ni ya kitambo, maanake hata akumbuki hiyo dini gani. Akisema hivyo usajua alikuwa Mkristo akahama. Sasa ako katikati, anataka kuja upande wa Uislamu lakini hajaamua labda. Uliza swali.
Mimi nachangia tu.
Swali, uko na swali? Mimi nataka swali. Mjadala tumemalizana na ule aliuliza mambo ya pombe na nini tukamaliza. Je, una swali ya kuuliza Waislamu?
Niko na swali ya kuuliza.
Hebu lete tuisikie.
Mimi nataka mnifafanulie maana ya msalaba. Hii msalaba ilitokea wapi?
Asante sana. Chanzo cha msalaba imeletwa na bwana mkubwa mmoja 7:14 Qur'ani. Ndio ameleta huyo. Ndio ameleta msalaba bwana mkubwa huyo. Sikiza habari. Mwenye alileta msalaba kwa sababu njia ya kupoteza waja wa Allah. 7:14 Qur'ani. Anataka ajue hii msalaba imetoka tokaje, ikikujaje. Ndio leo anaambiwa lazima abebe msalaba.
Ameuliza kwa Korani, sio?
7:14 Qur'ani.
Korani 7:14. Haya. Tuanzie 12 ama nianze 14 direct?
Anza hata 12 twende tu.
Inasema Korani 7:12 inasema.
Naam.
Mwenyezi Mungu akasema, ni nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha? Akasema,
Tulia kwanza kwa sababu hata jua ni story gani ilikuwa inaendelea, rudi nyuma kidogo. 7 anza 10 hapo hivyo ndio aelewe kilichotokea, nini iliyotokea na nini. Ni malaika walipoambiwa msujudieni Adam, yani muadhimisheni kwa ile elimu aliyokuwa amepewa, wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi akajivuna. Alipojivuna sasa sikiza habari.
Wacha tuanze 11.
Naam.
Na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura.
Yaani Mungu alituumba kisha akatutia sura. Ndio unaona ni kuna sura na mwingine sura yake.
Tukawaambia malaika, msujudieni Adam.
Tukawaambia malaika, Asante.
Basi wakasujudu isipokuwa Ibilisi.
Naam.
Hakuwa miongoni waliosujudu.
Teremka.
Mwenyezi Mungu akasema, ni nini kilichokuzuia kumsujudia?
Nini kilichokuzuia kumsujudia huyo Adam?
Nilipokuamrisha. Akasema mimi ni bora kuliko yeye.
Sikiza, akawa na proud, na ndio katika Uislamu tunakatazwa proud. Proud ni ile kujiona wewe ni bora kuliko mwenzako. Unanipata vizuri? Katika Uislamu ni haramu kujiona wewe ni bora kuliko mwenzako. Kwa sababu gani? Wewe haukuumba huyo mwenzako, na wewe nini hicho kinachokuambia wewe ni bora kuliko mwenzako? Anaweza akawa bora kuliko wewe machoni pa Mwenyezi Mungu. Na unafaa kuwa humble katika Uislamu. Ndio unaona hata awe tajiri katika Uislamu anakuwa humble, huwezi hata dhani ni tajiri. Mnakaa naye kwa msikiti, mnakaa safu moja, akitoka ndio unaona anaingia Range Rover bana, unasema ah, kumbe nilikuwa nakaa na Alwata na hapa.
Kumbe una habari. Kwa sababu gani? Anakuwa humble, anajua hii dunia ni ya kuishi muda kidogo unaondoka. Wako watu walikuwa wakati wa Kenyatta, wote wameondoka, wamebaki wachache, na sisi tunaishi kwa muda mchache kisha tunaondoka. Maliza.
Mimi umeniumba kwa moto, naye umemuumba kwa udongo.
Kwanza huyu Ibilisi ameumbwa kutokana na moto na mwanadamu ameumbwa kutoka kwa udongo. Ndio akajivuna akasema yeye ni bora kuliko binadamu. Binadamu ametoka kwa matope, yeye ametoka kwa moto. Malizia.
Akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko, haikufai kufanya kiburi humo.
Kufanya kiburi. Asante.
Haya, toka, hakika wewe miongoni mwa walio wadhalilifu.
Naam.
Inaendelea kusema, akasema nipe muda nisife mpaka siku mtakapovufua viumbe.
Asante. Asante.
Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo.
Asante.
Akasema, kwa kuwa umenihukumu upotofu,
Sasa angalia mahali msalaba ilitoka. Shetani anasema kwa kuwa mimi shetani umenihukumia wewe Mungu, mimi ni mpotevu.
basi nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka
Nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka.
ili niwapoteze.
Telemka.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao,
Angalia atafika mbele yao. Ndio unaona msalaba kuna ile nini ya mbele hivi.
mbele yao na nyuma yao,
Mbele yao na nyuma yao, maanake mbele na nyuma hivi.
na kuumeni, yani kuliani kwao na kushotoni kwao.
Na kuumeni, yani kulia. Na kushotoni kwao. Ibilisi akaleta msalaba ili apoteze watu. Na aliwapoteza vipi? Akakwambia ati msalaba, ukiamini mambo ya msalaba umebebewa dhambi, ili wewe uendelee kufanya dhambi ukidhani ulibebewa, ili uende kuingia motoni pamoja na Ibilisi, kwa sababu yeye kazi yake ameleta msalaba ili kuwapoteza waja wa Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona kuna makanisa yaliyokuja yakagundua hii msalaba ni alama ya laana, wakaanza kuondoa, ikiwemo SDA. Walipojua hii alama ni ya Ibilisi wakaondoa.
Ndio wana msalaba kwao.
Walipojua hii ni ya kupoteza waja wa Allah wakaondoa, lakini bado hawajasilimu. Pata vizuri, 22 23 Kumbukumbu la Taurati. Nakupa vitu ambazo huwezi pata mahali pengine, manake ni elimu free hapa. Ndio chanzo cha msalaba aliyousimamisha ni Ibilisi. Na ikawa ni nini? 22 21 Kumbukumbu baba. Apate vitu. Asikie vitu namna vinavyokuja. 21 22.
22 21 22 inasema hivi, inasema hivi, ikiwa mtu ametenda dhambi
Naam. Ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, naye yule mtu akauawa,
ipasayo kufa, akauawa, nao kamtundika juu ya mti,
na wewe ukamtundika juu ya mti, ndio hiyo msalaba.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Kwa nini? Kwa nini? Kwani
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
So aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu, kwa sababu ile ilikuwa ni saini ya laana. Sasa ukija Wagalatia 3:23 wanasemaje? Wagalatia 3
Iko point nimeona inarudi pamoja. Mtu anapokufa inafaa fanya nini na siku hii hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Sasa naona tena Biblia imeunga Qur'ani mkono tena. Maana yake Muislamu akifa leo saa hii tunasika.
Kabisa tunazika.
Nimeona hapo inaunga mkono. Ile ilikuwa ya kwanza mwanzo, hiyo nimeshaunga mkono. Ile ilikuwa tunasoma ilikuwa kitabu gani?
Hii ilikuwa kumbukumbu ya Taurati.
Wacha hii ya
Ile ingine ilikuwa Qur'ani 7:14.
7:14.
7:14 ikasema mwanadamu. Mwanadamu wakati anapofanya nini wamuinamie. Mimi nataka kujua huyu mwanadamu wanainamia ni mwanadamu myupi?
Alikuwa ni Nabii Adam. Nabii Adam aliambiwa wamsujudie malaika, kwa sababu sijida aliyoambiwa wamsujudie ni ya kumheshimu kwa ile elimu aliyopewa na Mungu. Mungu alipatia Nabii Adam elimu ya kujua majina ya wanyama wote ambayo hakuwa amewapatia malaika, kwa sababu elimu yote inatoka kwa Mungu. So alipoambia malaika nitajieni mambo ya hawa wanyama, wakasema hatuna elimu isipokuwa ile uliyotupa. Akaambia Adam taja, Adam akataja. Wakaambiwa si unaona Adam anajua, nyinyi hamjajua, basi mheshimuni kwa ile elimu aliyopatiwa.
So wakamheshimu, isipokuwa huyu Ibilisi akajivuna.
Akajivuna.
Hata katika hapo imeandikwa, hata katika
Alipojivuna akawa ni miongoni mwa wale walioasi amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini hawakuambiwa wamwabudu Adam, hapana. Kwa sababu sijida zamani ilikuwa ni heshima, na ndio unaona Nabii Yusuf alayhi salam aliambia baba yake, kama unajua kisa ya Nabii Yusuf, aliambia baba yake, nimeona nyota 12 na mwezi na jua vikinisujudia.
Joseph ile mwenye
Bana vizuri.
Nakuelewa.
Na ilikuja ikatimia wakati walikuja Misri wakapata Yusuf amekuwa ni waziri na amepewa waziri wa agriculture. Tukiita agriculture maanake alikuwa ni waziri wa mambo ya ukulima. Wakati walikuja akachukua kitu akawekea kwa ule ndugu yake mdogo, akamshika akabaki kule. Kisha walipoenda wakaja na baba yake wakamsujudia kwa sababu ni mfalme, akasema ndoto ile niliambia baba yangu ndio inatimia, maanake wakamheshimu.
Wakumshujudia, wakamheshimu.
Ni kumheshimu, ilikuwa ni heshima.
Na Biblia Qur'ani inasema usimuinamie Mungu yoyote wala kujichongea sana.
Kwa katika kabisa.
How come from tena inasema hivi
hata hapa
Asante sana. Tulia, tulia, nataka lete Qur'ani. Kwanza tumfunze. Nataka tuanze tuende pole pole. 12 suratu Yusuf 100. Piga fanusi yake ajue. Kusujudiana kulikuweko lakini sio ibada. Saa hii ndio imepigwa marufuku kabisa. Sikiza ilikuwa ya nini? Nataka tumfunze pole pole. Unataka 12 100. Fafanusi yake hapo chini.
ndio hiyo niko.
Nataka muonyeshe Qur'an namna inavyosema.
Hebu angalia hapa. Kusujudiana ndio maamkio makubwa ya kizamani.
Kusujudiana ilikuwa ni maamkio ya kubwa ya kizamani, na ndio unaona Nabii Yusuf alisema nimeona nyota na mwezi vikinisujudia, maanake vikiniamkua. Lakini saa hii hujamaliza hiyo Qur'an. Tumalize tuende pole pole, maana nataka hawa watu washike vitu. Unajua hawa kuna wale ambao wanaenda wanachukua verse mbili kwa watu wengine wakorofi, wanadhani ndio zinasema hivyo, wanaletanga hapa. Sikiza habari.
Sasa
Sasa saa hii sasa hakuna kuruhusiwa
hapana ruhusa kurukiana,
hata rukuu hivi, kumrukuu mtu hivi imekatazwa.
na kuna watu wanaosujudiwa wakabusiwa nyayo,
Na kuna wengine watu ati wanataka wasujudiwe wabusiwe nyayo, ni haramu.
nayo ni kimya.
kama Waganda.
Kama watu wengine wanafanya hivyo, tuachane nao. Yaani mtu anataka afanyiwe heshima ati asujudiwe, hiyo ni haramu. Saa hii ni haramu, anaifaa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu. Lakini zamani walikuwa ndio maamkiano Mwenyezi Mungu alikuwa amewapatia, lakini saa hii imepigwa marufuku, anayefaa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu. Umeelewa?
Hapo nimeelewa.
So karibu katika Uislamu.
Asante sana.
Asema bismi.
Kabla hujamaliza hiyo topic, mimi nimeunga mkono Biblia na Qur'ani.
Kwanza kuna aya moja sijasoma, 3:13 kitabu cha Wagalatia, ile ya msalaba. Ndio wakaja sasa wakakwambia ati Kristo ametukomboa katika laana ya Taurati.
Umesema, umeleta vizuri, nilikuwa nimesahau.
Ndio nilikuwa nataka, unajua sitaki niache chochote. Ati sasa wakaja ndio Ibilisi sasa akatumia hii tactics.
Ametukufia akatubebea msalaba.
Ati akabeba ile msalaba.
Ile dhambi zetu, yale makosa yote tungefanya ametubebea.
Amekubebea. Maana yake wewe hata ukizini leo Yesu asabeba.
Ameturehemu. Nataka kujua.
Wewe hata ukiibia mtu Yesu asabeba. Wewe ni kwenda peponi. Oi, utajua hujui. Sikiza habari 3:13.
3:13.
Galatia.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Na ndio kwa sababu ile malizia.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu atundikaye juu ya mti.
Wanasema ati Yesu sasa amekuja kubeba laana kwa sababu yeye ametundikwa katika mti, kwa sababu imeandikwa amelaaniwa kila mtu atundikwe kwa mti.
Amelaaniwa.
Sasa swali ni ndogo, Yesu amebeba nini?
Ametubebea msalaba.
Amebeba laana. Laana, alibeba laana ya nini?
Ya Torati.
So mtu aliyelaaniwa mwisho ataenda wapi?
Motoni.
Sasa Yesu amebeba laana, akienda kwa Mungu na hiyo laana atapelekwa wapi? Kwa sababu kwa mfano mimi nimekubebea bangi, ndio tukapatana na polisi pale, atayeshikwa ni wewe ama ni mimi?
Shikwa sisi wote.
Ngoja kidogo hii pite.
Yule amebeba.
Ngoja hii. Mimi nikikubebea saa hii bangi, tukapatana na polisi pale, atakayeshikwa ni wewe ama ni mimi?
Yule amekamatwa na bangi ndiye atashikwa.
Asanti. Na nyinyi mnaambiwa Yesu amebeba dhambi ze.
Dhambi zetu.
So tukienda kwa Mungu atakayekuwa amebeba dhambi ni nani?
Ni yule mwenye ako na makosa.
Wewe unasema Yesu ametubebea dhambi.
Ametubebea dhambi.
So tukienda kwa Mungu atakayekuwa amebeba dhambi ni nani?
Si ni Yesu?
Na mwenye dhambi atawekwa wapi?
Sinafaa weko motoni.
So Yesu ataenda wapi? Ndio nakwambia.
Sasa mwalimu,
Tulia kabla hujaenda mwalimu.
wacha nikurudishe nyuma kidogo.
Kabla hujarudi nyuma.
Kuna kapointi tunaacha. Kuna kapointi kulingana na yenye umesema hiyo.
Haya, leta hiyo pointi. Alafu niende swali lingine. Ndio nakwambia kila mtu atabeba furusi lake mwenyewe, hakuna kubebewa. Nyinyi mnataka mbebeshe Yesu, Yesu abebe dhambi, alafu yeye aende motoni, nyinyi muende peponi. Hamna kitu kama hiyo.
Kuna kapointi tumeruka. Biblia ilikuwa imesema ukifa leo ukatandikwa pale msalabani kwa mti.
Ah, leta hiyo kapointi.
Basi ukifa leo usikwe siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Sasa mbona sisi Wakristo hatukufuata maandiko hiyo? Mtu akifa anamaliza siku 3 mwezi, mara sijui mjomba ako wapi, mwingine Uganda, mwingine Amerika, lazima wakuje wote ndio afanye nini, azikwe. Na naona Biblia imesoma vizuri, akitandikwa pale msalabani, basi akifa hiyo siku asikwe hiyo siku.
Sio lazima utundikwe msalabani ndio uzikwe hiyo siku. Hata ukifa kifo ya kawaida unazikwa hiyo siku.
5:5.
5:5 Matendo ya Mitume.
Sasa
Wakristo ndio nataka nikueleze, Wakristo ni kupinga wanapinga, sio kupenda kwao.
Ngoja alikuwa tusome.
hii sheria ilitoka wapi?
Ndio hii.
Sheria ya kuweka mtu kwa mochari imeletwa na watu na fikra yao.
Wazungu.
Imeletwa na Wamasiri na imeletwa na wazungu wakaileta kwa sababu ya biashara. Maiti akikufa anapigiwa biashara kama una habari. Kwa sababu ukipeleka mochari, na ndio unaona mochari watu wanajenga mochari kwa sababu inaingiza pesa.
Pesa.
So ni biashara hiyo wametengeneza. Mtu akifa akienda pale akiwekwa anachajiwa kwa siku 3,000, ingine inachaji 5,000. Kuna mochari hata anachaji 10,000 kwa siku. Kama kuna hii zinaitangwa Lee Funeral Home. Unasikia tena ni nyumba, ni nyumbani, Lee Funeral Home, sio mochari zile unaita mochari huku.
Funeral home.
Ile mochari ni ya maskini bana. Watu wanatoa 3,000 2,000. Wale wanaitwa Lee Funeral Home, yani ni nyumbani, anaenda anatulia na nyumbani ndio unaona anatolewa, anaweza tolewa leo akaenda akaoteshwa juu akarudishwa. Unaona eh? Si ulikuwa unaona?
Haya, hapo nimekubali. Haya, tuendelee mbele.
Kabla hujakubali, si umeona kama former president wale wamekufa wawili walikuwa wanatolewa wanaletwa hapa KICC, si ndio walikuwa wanaletwa? Parliament, wanakuja hapo wanakaa mchana mzima, alafu jioni anarudishwa wapi? Kule, kwa sababu ni Lee Funeral Home, anarudishwa pale nyumbani. Lakini City Mortuary huwezi toa mtu ukakuja ukaanika hapa hapa, hapana.
Haya basi.
Sasa tulia. Kitu ya kwanza, Wakristo ni kukataa, wameikataa vitabu.
Turudi kwa msalaba.
Mtu akifa, kwa mfano kuna mtu alikufa wakati wa Yesu, vyenye wanasema katika Biblia, alikuwa akiitwa
Lazaro. Lazaro ama nani?
Lazaro. Lazaro. Wanasema huyu Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu. Wakati amekufa, Yesu yuko shughuli zake. Wakati Yesu anakuja anaambiwa alikufa na tumezika. Akaambiwa saa hii yuko siku 3 kwa kaburi.
Ni ukweli.
Yesu akasema fungua hiyo kaburi, akamwambia ananuka.
Ndio hiyo.
Kwa sababu Bwana tulikwambia ukuje wakati yako mgonjwa hukuja, alikufa akiwa amemzika.
Akakufa akatiwa akazikwa.
Wakazikwa, hakuna mambo ya kuwekwa ati Yesu akuje amuone. Walikuwa sazika. Hii story ya kuweka maiti ni watu wameletewa shida.
Siku 3, siku 6, mwezi.
Hii ni story ya kuletewa shida na kuchanga bure. Mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. 5:5 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 5:5 inasemaje?
Tena hakuna Mkristo hata anafuata Yesu. Kwa Biblia wanasema Yesu alikufa kulingana na Biblia venye wanasema. Na wanasema alipokufa hakuwekwa ati akaenda akakaa. Wanasema alichukuliwa akaenda akazikwa kulingana na Biblia. So kwa Biblia wanasema Yesu alipokufa alizikwa siku hiyo hiyo. Lakini Wakristo wanasema tunafuata Yesu, lakini yeye akikufa anawekwa mochari mwezi moja. Sasa which is which, my friend? Sikiza 5:5 Matendo ya Mitume. Nyinyi mnajiwekea shida.
Matendo ya Mitume 5:5 inasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Aha. Aha.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Aha.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
Aha. Tena mtu akifa anafungwa na kitambaa inaitwa sanda. Sasa ukifa hata hii koti hii tunapeana. Unaona eh? Suruali tunapeana, kiatu tunapeana. Hakuna haja ya kuweka vitu pale. Hata hii yangu nikifa inapeanwa, hii inapeanwa, unabaki hivyo unafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Uzuri wa Uislamu huwezi kuanikwa ati hapo kila mtu akuja akuone. Kama hakukuona ukiwa hai, shauri yake. Watu ambao wanaenda kukuona ni watu wa family peke yake, family yenu. Sawa eh? Alafu wanawake hawaruhusiwi isipokuwa wale labda mamako, dadako, mke wako, family peke yake.
Sawa, wanaume nao wale watakuosha, wanakufunga, wanaume wa rika yako.
Ukweli.
Na nipata vizuri, si unapeleka mtu mochari, msichana mdogo miaka 20, anaenda anapata ni mzee ndio yuko pale, anatoa nguo zote, ndio anagonga gonga na nini, anarusha huko.
Sasa
Hakuna hizi vitu. Malizia wewe, goja kwanza. Sio story. Sio story ya jaba. We mamako amefariki, mamako ako labda 70 years, ukienda pale kwa mochari unapata tenders ni wanaume ndio wanapokea mwili.
ni kweli.
Na ni vijana wadogo, hata sio wazee, ni vijana wadogo labda 30, 25 years, 30 years, wanachukua mwili ya mamako, wanatoa nguo zote.
Ndio wanaosha. Wanaosha.
Ndio waweke na ndio waweke hiyo mwili kwa fridge.
Wapasue. Walisema
Sasa wanaona uchi ya mama yao, kwa sababu mtu yoyote ambaye ni walika ya mamako ni kama mamako. So wao wanapata laana kwa sababu wanaona uchi ya mama yao, na lazima watoe nguo ndio waweke ile mwili kwa friji. Mwili haiwekangwa kwa friji na nguo, inawekwa ikiwa uchi. Huwezi wekwa kwa friji na nguo. Usaiona friji mtu anawekwa na nguo? Na sasa lazima watoe. Na ule mtu ambao wanatoa nguo ako 70 years na wao wako 25 years, lakini wako kazi. Lakini katika Uislamu ni haramu. Akifa mzee anashughulikiwa na wazee, akifa msichana anashughulikiwa na wasichana wa rika yake. Anakuja mama mmoja, kama wasichana hawajui, ndio anaonyesha namna ya kufunga na kuosha na namna hivi.
hata mashambani iko hivyo.
Na mashambani iko hivyo.
Huko ushago iko hivyo. Mama kikufa ni wamama watamuosha. Ndio Mswahili akasema kwa kamusi, ajuae siri ya maiti ni mosha.
Mwoshaji.
Mosha ni muoshaji.
Sasa wacheni hiyo mambo ya kupelekea. Tano tano, malizia hiyo tuchukue swali lingine.
Inasema, wacha nirudie tena kwa sababu Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Tano tano tumalize hiyo.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamchukua nje wakamzika. Hakuna kuwekwa. Hata hapa Kenya kuna viongozi wamekufa Waislamu. Mmoja alikuwa ni internal security, alipokufa hata rais alikuwa sijui pande ya Kisumu, wakiwa na Raila, waliambiwa kama ni mtachelewa sana tutazika. Walikuja na ndege wakauliza tena, wanaona anazikwa, anawekwa kwa mchanga na inawekwa hivi, hakuna kuweka simiti wala nini. Akauliza, yani waziri wangu mnazika hivi hivi? Anaambiwa ndio hivyo, imeisha. Ili kukuonyesha wewe mwanadamu huna chochote hapa duniani, uwe rais uwe nani, huna chochote, unaondoka hivyo hivyo ulivyokuja na unabaki huko humo kaburini. Ndio unaambiwa usiwe na proud, usiwe na kiburi. Na lau watu wangekuwa na hiyo, watu hawange, hata ungeona hii Gen Z sijui nini wanaandamana, kwa sababu watu hawangeiba mali ya umma ati wajitajirishe. Anajua hii dunia anaiacha. Ile tu unakula, ile riski unakula, hiyo ndio yako. Hii ingine umeweka bank, leo ukikufa, na ndio unaona bank ukienda lazima ukifungua account lazima kuwe na next of kin. Huwezi fungua nini, hakuna. Kwa nini? Wanakuambia ukifa leo, huyo ndio atakuja kuchukua mali yako. Atasema na hii kumbavu ilikuwa imeweka mali nyingi, wacha kwanza niende nikaburudike. Na kumbe wewe umeibia watu. Ni makosa. Uliza swali ya mwisho na nipata maswali naona ni mengi sana.
Swali ya mwisho ndio hiyo. Naona dini ya SDA wakisika mtu asiki na msalaba.
Hawawekangi. Unajua wale nao wanatumia ujanja ya nyuma.
Nikirudi hivyo nikisema wasiki na msalaba, hizi dini zingine zinaweka msalaba. Manake kama Yesu mwenyewe alisema alipigwa akatubebea msalaba. Sasa itakuwaje tena wewe unabeba msalaba, unazikwa na unawekewa msalaba ukiwa ndani ya kaburi? Wakristo mwerefuke.
Kabisa waerefuke.
Nimemaliza hivyo.
Asante, karibu sana. Ni kweli SDA hawaweki msalaba kwa kaburi. Manake walikuja wakajanjaruka wakajua hii ni alama ya laana wakaondoa. Hata kwa kanisa yao hawaweki. Kaka anaongea ukweli, waliondoa. Hata kwa shingo hawaweki. Sababu ifai. Sasa sisi tukiwaambia, na unaona watu wanakuja wakierefuka kila siku wanafunguka. Kaka mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Thomas,
Thomas. Toma mwenyewe. Mimi Muislamu, wewe dini gani?
Mkristo sugu.
Mkristo sugu.
Kama chuma.
Kumbe kuna Wakristo ambao sio sugu na kuna sugu. Injika swali ya leo.
Kama chuma.
Swali sina, nitareact kwa mambo ya wacha
Kama una swali hatuwezi continue. Manake hapa tunataka mtu aulize swali, kama una tuambie sisi tukuulize. Unaona, ili tuweze kwenda na, kwa sababu kaka nimemfunza na akasema nimeridhika na akakuja hapa. Sasa ukirudisha mambo yake ni kama unaonyesha hakuwa anaelewa.
nataka kuingia kwa mambo ya maiti hapo.
Ndio unauliza swali ama ndio unatoa rai yako?
Natoa rai yangu.
Rai hapana. Nataka swali. Swali leta. Kama una niambie nikuulize.
Kama una wewe sema tuulize maswali. Unajua time iko.
Uliza swali.
Nikuulize swali. Wewe umesema Mkristo sugu, si ndio? Wapi katika Biblia inasema mtu awe Mkristo?
John chapter 3 verse 16.
John chapter 3 verse 16. Uwe dini yako Mkristo.
Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni hivyo?
Niko na swali pia.
Kabla hujauliza wewe umesema una swali ukani leo mnataka kunikoroga bure. Nimempa nafasi ya kuuliza akasema hana.
Tena mimi pia anipatie nafasi kidogo ni react kwa yale.
Sasa amesemaje? Ametuambia hana swali. Nikasema wacha niulize kaswali. Nikakuuliza nani, wapi imesema ukuwe dini yako Mkristo? Ukanitolea 3:16. Nagojea unionyeshe inasema uwe Mkristo. Sasa imesomwa unaniambia niko na swali. Si unijibu wako kangu basi ndio uulize swali.
Sawa.
Wapi inasema mtu awe dini yake Mkristo? Kwa mfano Qur'ani 2:138. Nikupe mfano ndio usiwe na wasiwasi. Kwa sababu wewe umesema una swali. Sasa umepata swali, nitakupa nafasi yake. Qur'ani 2:138.
Inasema hivi.
Aha.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu Kwanza Mungu ndiye ametupamba na Uislamu.
aliyotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Ala, Qur'ani inasema tukue Waislamu. Maanake kuna kitabu ambao kinaturuhusu sisi tukue Waislamu, ndio nikawa Muislamu. Sasa wewe umeniambia Mkristo. Wapi katika Biblia inasema ukue dini yako Mkristo?
John chapter 3 verse 16.
Rudia.
Hapo hapo tu. Hapo hapo. Hapo hapo.
Sawa. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Uzima wa milele si ni Yesu. Uzima wa milele si ni Yesu. Na Yesu ndio nguzo na cornerstone ya nini? Cornerstone ya Kristo. Hiyo sio swali, hiyo inaingia yenyewe. Hiyo inaingia yenyewe. If the chief cornerstone. Who the chief cornerstone? Who the chief cornerstone?
Asante. So ngoja kabla hujauliza swali, ngoja kidogo.
Haya, niko na swali pia kwako. Unaniuliza moja, mimi pia nauliza moja.
Ngoja, bado sijaridhika, ndio nataka nipate.
Umeniuliza moja, mimi pia nikupatie moja.
Maanake nikiulizwa na mtu nitamjibu vipi? So mtu akiniuliza Ukristo imeandikwa wapi, nimwambiaje? Kwa sababu hiyo umenitolea haijataja Ukristo, imetaja Yesu. Hata haijataja Yesu, imesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mimi sijakuuliza mwana, nimeuliza dini Ukristo imetoka wapi? Ukaniambia hiyo inaingia automatic.
Sikiza nijibu hiyo swali.
So kumbe
Kwanza Ukristo.
Yeah.
Si ni Christ. Hiyo ni signature ya Yesu mwenyewe. Unasikia mwenyewe? Unaposikia kwamba Mkristo.
Tulia, hatuna shida.
Hiyo ni signature ya nini? Ya Yesu Kristo. Ya Yesu mwenyewe. Sasa hapa kuna swali.
Oh, asante. Ngoja kidogo. Hii kusema Ukristo ni signature ya Yesu, kuna kitabu imeandika hivyo ama ni akili yako?
Si ni jina lake?
Jina Yesu anaitwa Christ, sawa? Mimi nimeuliza Ukristo, kuna tofauti ya Christ.
Kwa Kiswahili
Anaitwa Kristo. Mimi nimeuliza Ukristo, kuna tofauti ya Ukristo na Wakristo. Wakristo ni watu, Ukristo ni dini. Sasa umekuja umeniambia dini yako Ukristo. Mimi nikakwambia dini yangu Uislamu na nikakutolea mahali imeandikwa. Sasa mimi nikashangaa, wewe mtoto wako akikuuliza Ukristo uko wapi katika vitabu, utatoa wapi?
Ukristo ni dini. Na swali yangu kidogo naijua.
Ukristo ni nini?
Ukristo ni dini.
Kama Ukristo ni
Mkristo ni muamini, yule ambaye amemwamini Kristo.
Kabisa 100%. Kama 100%. Sasa wapi Biblia ina
Kitu vizuri. Wacha nichambue hiyo kitu. Wacha nichambue tu hiyo kitu. Wacha nichambue tu hiyo kitu. Haya, hapo nadhani
Hatujamaliza. Nataka uniambie. Umeniambia Ukristo ni dini. Nataka kitabu moja duniani kiseme Ukristo ni dini kwa Biblia. Kiseme Ukristo ni dini. Kwa mfano Uislamu ni dini na mimi natoa 626 Qur'ani.
626 Qur'an. Isema Ukristo ni dini.
Haya, mahali Antioch.
Hakuna shida.
Wale ambao waliamini pale Antioch.
11:26.
Antioch yale nini? Mtendo wa Mitume.
11:26 Matendo ya Mitume. 11:26. Iseme tu Ukristo dini.
Wale ambao waliamini kwanza pale Antioch walipewa uwezo kuwa Wakristo. Waje nifungue. Chapter what?
Tulia kaka, ni 11.
Mnisaidie Wakristo.
Haina shida.
Hapa ndio nataka sababu.
Ngoja kaka, nataka tuelewane hivi. Nataka tuelewane.
It is nini? Hapa mnipatie sababu.
Nimekuja hapa hata nasomewa. Hebu kwanza weka Qur'ani msomee 11:25. Mimi sijauliza Wakristo, nimeuliza Ukristo. Kuna tofauti na wewe ndio umeniambia Ukristo ni dini.
Wale
Sasa swali yetu ndogo ili tumalize hii mambo, ili hata watu wengine wajifunze. Ukristo kama dini, kuna kitabu yoyote inatambua? Sijauliza Wakristo. 11:25, alafu niletee imprimato pia na kuonyesha kabisa.
kitabu cha Acts. Haya, sikiza, hebu sikiza nini? Sikiza tu kwanza.
Ni mimi unaongea na mimi, usiwe na wasiwasi.
Naona
Ama unaongea na watu wa nje?
naongea na mwalimu.
Nataka tumalize hiyo. Haya, 11:26.
Haya, tulieni, tulieni, tulieni.
11:26 Matendo ya Mitume. Toa mpaka imprimato hapo nikuonyeshe vitu hujaiona leo. Yaani
Tuko tu, hakuna kukimbia.
kabisa. Na ndio nataka mtu kama wewe ambaye ni kiongozi wa kanisa.
Hakuna cha kukimbia.
11:26.
Hakuna cha kutoroka.
11:26.
Aha.
Inasema hivi. Hata alipo ngoja kidogo. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza for the first time.
Sasa jijibu gani tena?
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize.
Msomee, usiwe na wasiwasi. Wewe msomee.
Hiyo kitu imeijibika.
Ngoja nimalize. Ngoja nisome.
Soma.
Goja kidogo.
Songa, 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 songa mbele kidogo.
Kama unataka kujifunza, si nimekutolea, tumalize.
Songa tu kidogo.
Haya, tusomee. Alafu tumalize hiyo.
Soma tu, sawa, sawa.
Waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Tuende mpaka ngapi unataka? Mimi nataka, nimekuuliza swali ndogo, sijakuuliza kama watu, kuna watu wanaongea, kama una swali
Wataka mpaka
Sawa.
hapa hakuna pressure.
Haya, haya.
Mimi sijakuuliza Wakristo, nataka Ukristo.
ni dini.
Kuna tofauti ya Wakristo ni watu, Ukristo ni dini. Mimi na haja na hii Ukristo ili nijue ilitoka tokaje, ilipatikana wapi.
So wacha ni explain pia kidogo.
Huwezi kuexplain na nataka andiko.
Wacha ni explain. Nipe tu nini? Nipe tu explanation.
Haya, explain.
Maandiko hana.
Wacha ni explain. Haya. Sikiza. Ukristo ndio dini peke yake iko na mkombozi. Hii ndio dini.
Haina shida. Haya, ngoja kidogo, ngoja, sina swali lingine.
Uliza swali lingine. Hiyo nimejibu.
Swali yangu ni hiyo tu moja nilikuwa na haujajibu swali.
Hiyo kwanza nishajibu.
Nilikuwa nimeuliza swali ndogo sana. Ukristo umetuambia ni dini. Ulitoa wapi Ukristo ni dini? Ndio nilikuwa nataka utuonyeshe ili watu waende wasome. Hapa tunakujanga kufungua watu ili waelewe. Kuna watu wengi wanaangalia kwa YouTube. Wako Amerika, kuna wengine sio Wakristo, kuna wengine sio Waislamu, wanataka waelimike. Kwa mfano mimi ukiniuliza wapi Uislamu ni dini, 626 Qur'ani. Sina ati kwenda kuexplain, hapana, inajieleza yenyewe 626 Qur'ani. Kitu direct.
Kwa hivyo hiyo Acts sio direct.
Tulia nikuonyeshe. Hiyo Acts inasema watu waliitwa Wakristo. Sijauliza Wakristo na sijauliza Waislamu, nimeuliza dini ya Ukristo. Utamaliza ukitaka, usiwe na wasiwasi. Sikiza 626 Qur'an.
Inasemaje? Inasemaje? Na hii dini ya Uislamu.
Sikiza, iko direct, haijasema Waislamu, kuna Waislamu na kuna dini. Tulia, nakupa saa hii nafasi hapa.
Quran. Quran.
Hii ni Qur'ani. Naona unaona mchungaji amezama. Usiondoke.
Kuna kusama.
Unajua huyu naona anakuja.
Unajua huyu mwalimu anatumia vitisho na pressure mingi.
Tulia nimalize. Sasa
Wacha vitisho, wacha kuwepa.
ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Una nini?
Hakuna, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Unaepa na unatumia vitisho. Atumie mambo mangapi?
Ngoja.
Mambo mawili.
Mimi naona unataka to buy time kwa sababu kwanza nimetisha nini?
Haya. So ushaniuliza, ndio
Nimekuuliza nini?
so umeniuliza Ukristo ni nini?
Sijauliza Ukristo ni nini.
Wewe ulisema Ukristo ni dini.
Huyu nataka niende kwa swali lingine, naona ni bye time. Amekuja amesema dini yangu Mkristo na sina swali niulize. Nikamuuliza wapi imeandikwa Ukristo dini?
Haya.
Mpaka saa hii ananiambia ati na vitisho na natisha watu na nini. Mimi sina uwezo wa kutisha watu.
Haya. Niko nini?
Sasa tulia, huyu anataka ngoja.
Niko na swali. Niko na swali. Niko na swali. Niko na swali.
Na usiongee basi ukiwa nje.
Niko na swali.
Unaona nampa anakataa.
Usiongee.
Basi nyamaza, wacha aulize.
Sitaki coaching sasa.
Tena amesema unyamaze, wacha tu aulize swali yake, tumalize tuende kwa watu wengine.
Nyamaza tu kabisa.
Auliza swali sasa.
Sitaki coaching. Okay. Tunajua tu vizuri sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alitumwa na babake kutoka mbinguni aje hapa duniani purposely akomboe mwanadamu aliyepotea. Huyu Muhammad alitumwa na nani?
Asante sana. Qur'ani 48:29. Swali nzuri sana.
Maswali kama hayo. Maswali kama hayo, sawa sawa. Ndio hiyo mwalimu wangu.
48:29 Qur'an.
Naingia huko, naingia huko, naingia huko. Naingia huko 48. 48 29 na 9. Inasema hivi.
Tulia, si umeuliza swali?
Inasema hivi. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Purpose aliyokuja kufanya duniani ni gani? Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Purpose yake ni gani? 33:40 Qur'ani. Purpose iko 40 Qur'ani.
33 40 Qurani.
Purpose yake iko aliyokuja duniani, sio kuja kutubebea midhambi, hapana. Yeye kazi yake iko. Amekuja kutueleza purpose ni gani aliyokuja nayo. Soma.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Muhammad si baba yeyote katika wanaume wenyu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Asante. Purpose yake gani? Endelea 45 hapo hapo.
45.
Purpose yake gani amekuja duniani kufanya?
45. Wacha apate vitu. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekulete uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na muonyaji.
Muhammad purpose yake ilikuwa analeta habari nzuri na ni muonyaji.
Tuendelee.
Maana yake anatuonya, anatuambia ukifanya hii dhambi utaenda kuingia motoni, na anatupa habari nzuri, ukifanya hii kheri utaingia paradise. Malizia chini.
Na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu.
Na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu, ndio purpose ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio tunafanya hiyo purpose, tunaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tulia nimalize.
Na mbona nimalize.
Malizia.
Kwa idhini yake.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, malizia.
Na uwe taa
Na uwe taa wewe Muhammadi.
itoayo nuru.
Anaambiwa awe ni taa ambayo inaotoa nuru. Tunatolewa gizani tunaenda katika nuru sisi Waislamu.
Asante. Basi niko na swali tena. Kwa hiyo huyo mtume Muhammad. So between Abraham na Muhammad, nani alikuwa kwanza? Nani alikuja kwanza?
Asante sana. Nani aliyekuja kwanza between Muhammad and Abraham? Kwanza sisi hatujui huyo Abraham, tunajua Ibrahimu. Hiyo jina Abraham ilitolewa.
Kini Kisungu.
Hakuna, ilitolewa.
Hiyo ni Kisungu.
Hiyo ilitolewa. Anaitwa Ibrahimu, hata Biblia inasema ilitolewa. Qur'ani 16:123. Kati ya Muhammad na Ibrahimu nani alitangulia? Sikiza habari. Qur'ani 16 Surah Nahari 123. Sikiza Muhammad anaambiwaje?
Saidia Biblia. Saidia Biblia.
Mpatie Biblia.
Saidia Biblia.
Sikiza habari.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Inasema 123.
Naam.
Kisha tukakufunulia
Kisha tukakufunulia wewe Nabii Muhammad ya kwamba
ya kwamba ufuate mila ya Ibrahimu.
ufuate mila ya Ibrahimu. Maanake Ibrahimu alikuwa wa kwanza, alikuwa ametangulia Muhammad. Muhammad ndio wa mwisho. So Ibrahimu alikuwa wa kwanza,
Ametangulia.
Muhammad ndio wa mwisho.
Haya, sikiza wale wanaosikiza hii habari. Sikizeni wale ambao wanasikia majadiliano. Ni nzuri, mimi nafurahia dini ya Uislamu kwa sababu ndio dini ya pekee imekubali kunegotiate kwa mambo ya kiroho. Hao wengine wanatapatapa. So mambo ni huu.
Amekubali ya kuwa Ibrahim alikuwa mbele ya nani?
Ya Muhammad.
Basi Yesu ni mambo yote, kwa sababu Yesu number one, Biblia inasema kwamba alikuwa muumbaji. Point number one. Point number two, yeye ndiye alienda mwenyewe katika shamba la Eden. Na ile kondoo ilichinjwa kwanza, Adamu na Eve wakavalishwa pale vazi, ilikuwa ni mfano wa nani? Wa Yesu mwenye angechinjwa pale msalabani kufunika mwanadamu dhambi zake.
Tulia kwanza hapo hapo.
Na Biblia inaelezea hapo vizuri. Sikiza tu. Sikiza tu. Sikiza tu. Sikiza tu.
Soma, soma.
Haya, na Biblia
Hajauliza swali, anaeleza tu. Swali yako sasa jibu.
unaposoma Mwanzo chapter 3 venye mwanadamu alianguka, kuja unaenda kusomea nyumbani na explain.
Soma.
Unaposoma venye binadamu alianguka hapa chini.
Goja kwanza, goja kwanza, goja kwanza.
Haya, sikiza.
Goja kwanza kidogo, goja kwanza kidogo.
Sikiza basi.
Wewe umetuambia Yesu hakuna shida.
Sikiza tu. Hapa ndio mahali kuna point.
Wewe umetuambia Yesu ni ile kondoo
Hapa ndio mahali kuna point.
Na ni muumbaji.
iliyochinjwa. Na ndio umesema, na umesema Yesu muumbaji. Mimi nataka kwenda polepole ili tuelewe. Kabla tujakuja Yesu ni muumbaji, nataka unipatie andiko Yesu ni ile kondoo iliyochinjwa wakati wa mwanzo. Nipe hiyo andiko. Unajua hapa sio kanisani. Unajua kanisani ukisema hivyo Wakristo wanasema haleluya, ndio hivyo tuendeni nyumbani. Hapa ni pabaya. Sasa wewe fanya research yako.
Haya, sikiza, sikiza.
Uko na hiyo andiko ama nikupe ufanye research?
Unajua mimi ndio nimekubali kutetea dini hapa. Kwa hivyo haya, sikiza tu.
Kabla hujakubali, nataka hiyo andiko Yesu ni kondoo.
Wacha ni explain. Iko chapter 3 na chapter 4 mahali mwanadamu alianguka.
Tusomee. Yesu ni kondoo iliyochinjwa huko mwanzo, tusomee.
Sijui kusoma Kiswahili vizuri lakini nitakuwa.
Wacha
Wewe sikiza tu.
Aya, kuna mtu atakusomea. Hakuna shida, hata Mkristo wako hapa wanajua.
Haya.
Tuone mahali Yesu ndi kondoo aliyechinjwa hapo mwanzo.
unataka gani?
Wapi?
Unataka wapi? Sema pale unataka.
Kwa maana hatuna haraka.
Mahali wa chapter anza hapa hivi na verse 20. Mungu akasema basi anza hapa hivi ni chapter 4.
22. 4 mpaka ngapi?
Chapter 4.
Chapter 4 mpaka ngapi?
Teremuka tu chini hapo hapo kuna verse
Mpaka ngapi?
Mpaka ngapi?
Mpaka ngapi? Juu ya time inaenda.
Pointi yako iko wapi? Unajua hatutaki 6 haya.
up to 6.
Up to 6. Okay.
1 mpaka 6 msomee Yesu ni kondoo aliyechinjwa.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume.
Sorry, not at that point.
Sio hiyo. Tulia, tulia.
Haya, sikiza, sikiza.
Kama msimu kabisa.
No, just give me time. Nitakuja, nitarudi kesho.
Sitaki mtu utarudi?
Nitarudi kesho na tutaendelea.
Unaahidi utarudi kesho?
Wacha nitakuja.
Na ahadi zarudi kesho.
Haya, get this point very clear. Unakumbuka mali Mungu aliambia Adamu, aliambia nyoka alipokuwa anatoa adhabu zake, Mungu aliambia nyoka aje, uzao wa huyu mama ambaye umemdanganya leo atakuja na atasaliwa hapa ulimwengu na ndiye atakuponda kichwa we mkora.
Hiyo ya kuponda haina shida.
Unasikia? Kwa hivyo Yesu ndiye angekuja.
Ngoja kwanza.
Unasikia? Kwa hivyo unaposema kwamba,
Ngoja. Ngoja.
hiyo kitu iko hapa. Hiyo kitu iko
Wala haina shida. Wala haina shida.
ukweli.
Nataka tupate point. Wewe umesema binadamu aliambiwa ataponda nyoka kichwa, sawa? Haya, Yesu alipokuja wanadamu wanaendelea kuponda nyoka kichwa ama wameacha?
Nyoka ni shetani.
Nyoka ni shetani. So huyu nyoka aliyemuona huyu Adam, so sio huyu nyoka tunagonganga kichwa.
Sio hiyo.
Asanti. Na mbona Mwanzo inasema chakula yako wewe nyoka itakuwa ni mchanga? Kwani shetani anakula mchanga? Unajua tunataka kurudi hapo mwanzo, kwa sababu katika laana, tulia, mwanamke anaambiwa, alafu nakuja Yesu ni muumbaji. Wewe umesema Yesu muumbaji, nakuja hapo kwanza tumalize hii.
Hiyo kwanza, hiyo nakufungulia haraka sana.
Unajua umesema hii ingine utaleta kesho. Hakuna shida hiyo, sijauliza bado.
Kuonyesha kwamba Yesu ni muumbaji. Leta Biblia.
Tulia. Walai hao wachungaji kanisani basi mnakuwa na tatizo.
Hata mimi najaribu sana. Mimi si pastor church yetu.
Oh, sio pastor?
Lakini nimeamua kutetea dini yangu.
Oh, asante.
Leta Biblia nifungue hapo. Kuonyesha kwamba Yesu alikuwa aliumba.
Tumalize hii kwanza.
Goja kwanza.
Kwamba Yesu aliumba.
Unaona unaenda ukirukaruka. Ajatero atapata. Na nimempa nafasi kubwa sana. Hata nimemwachia time. Msianze kuchocha ati ndio watu wasipate point. Tunataka point.
Wewe umetuambia nyoka ni shetani. Mimi nikawa na question kuhusu huyu nyoka, kwa sababu nyoka wakati alilaaniwa, mwanamke anaambiwa wewe mwanamke utazaa kwa uchungu na wewe mwanaume utapata riziki yako kwa kutoa jasho. Na nyoka akalaaniwa akaambiwa wewe nyoka utakula mavumbi, maanake utakula mchanga. Sasa wewe umetuambia huyu nyoka ni shetani. Sasa swali yangu najiuliza, hivi shetani huyu anayesumbua watu huwa anakula mchanga?
Shetani hakuna mtu ashamuona penye amekaa na chenye anakula. Yesu peke yake ndiye anajua. Yesu peke yake ndiye alimfuata kwa ile. Wewe sikiza tu. Wewe unaona venye ana explain, unaona venye ana explain.
Nimeona ngoja.
Ndio mimi pia unipatie time ya explain.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Unajua kwa kingdom ya ule jamaa.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja kidogo kidogo. Unajua umesema utakuja kesho na hizo evidence, sawa eh?
Evidence niko nayo.
Ngoja. Si nimekuuliza ukasema hakuna mahali Yesu alichinjwa yule wa kwanza.
Haya, Yesu aliumba, alikuwa muumbaji hapa. Fungua Mwanzo.
Haya.
Chapter.
Yesu alikuwa muumbaji.
Mali siku ya nini, siku ya kuumba, mali Mungu anasema vizuri, sasa tuumbe mwanadamu kwa mfano yetu wenyewe.
Haya. Haya, ngapi ngapi? Yesu ni muumbaji.
Unasikia vizuri?
1:26.
Ilikuwa plural.
Unaongea na mimi.
Ilikuwa plural. Wetu yeah.
Anakuambia utulie.
1:26.
1:26 somewa vizuri, seme Yesu ni muumbaji. Mbona hatuna wasiwasi?
Ndio ujue kumbe huyu bwana ndiye alituumba sisi. Na wewe umekubali Muhammad alikuja nyuma ya Abraham.
Hakuna shida kabisa, hakuna shida.
Kumbe huyu Muhammad hayuko.
Wewe umesema Yesu ni muumbaji, nataka tuelewane. Sijui kwa nini Wakristo huwa wanapenda sarakasi, because huyu tunaongea kuhusu Yesu, asalete Muhammad, asalete hizo ni sarakasi.
Fungua. Ndio ujue kumbe
Wewe umesema Yesu ni muumbaji na mimi sina shida, nataka utuonyeshe ili watu waelewe. Unajua hii tactics tulikuwa tunatumia kanisani ili kubrainwash watu. Sitaki brainwashing. Wapi Yesu ni muumbaji? 1:26 kitabu cha Mwanzo.
Haya, naisoma. Watu muone Yesu hapa.
1:26 Mwanzo. Yesu iseme Yesu muumbaji, simama.
Mungu akasema na tufanye mtu.
Mungu akasema,
Yaani Mungu akasema.
hebu nyamaza hapo hapo ndio kuna neno kubwa.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege za angani.
Hapo.
Wapi Yesu aliumba? Atulie sasa, angalia. Hii inakuanga diversion. Huyu niko na yeye hapa. Sijui. Na nimeona hii kitu inakuja. Ngojeni.
Hebu sikiza. Wacha nimalizie mimi nikiondoka.
Azima hapo, zima hapo, azima hapo.
Wacha nimalizie. Wewe chapter 9.
Nataka Yesu muumbaji. Wewe soma mahali unasoma iseme Yesu muumbaji.
Aya.
Maandiko yake najua ni ya kukopa.
The Bible says, and it is Ephesians chapter 3 verse 9.
Which verse?
It says, and to make all men see what is the fellowship of the mystery,
What is this now?
which from the beginning of the world hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ.
Tulia. Unajua nataka goja, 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 goja. Mimi hata sina shida.
3 verse 9.
Wewe usirudishe, usirudishe. Nataka labda watu wengine mna hapa hawajasoma kizungu ndio naona wanashangilia. Hebu rudia hiyo kizungu. Goja, goja, hebu
Wacha nirudie.
weka post.
Unajua chenye nataka mwalimu aelewe hapa. Biblia huwa isomwi kama Korani. Biblia inasoma pande hii, ile ingine inaisupport.
Haina shida.
Ile ingine pia inaisupport.
Haina shida. Rudi hapa, rudia na kizungu hapa tuone kama Yesu ndiye aliumba.
Na ile ingine inaisupport. Haya, narudia.
Na uende pole pole. Hiyo hiyo aya.
Soma hiyo haya kwa Kizungu.
Aya pole pole. Haina shida.
Haya.
Soma hiyo haya.
It is
Mimi nashangaa watu wanapiga makofi nini?
Pole pole.
Pole pole tu.
Ephesians chapter 3 verse 9.
Verse 9.
Pole pole. Wewe wacha.
And
Na msikokorofishe, twende pole pole ili tupate point.
haya. And to make all men see what is the fellowship of the mystery, which from the beginning of the world has been hid in God, who created all things, but all things by Jesus Christ.
Who created? Who is this created all things? By who? God created all things by who? So it's not Jesus created, it's God who created. Rudia, rudia.
Hapo.
Goja, hakuna shida. Aya, sawa, aya, sawa. Aya, sawa. Hakuna shida. Aya, angalia, rudi hapa, goja. Hakuna shida. Mimi nisaelewa. Unajua kuna watu walikula fee ya shule. Mbona andiko liko wazi? Andiko liko wazi kabisa. Wala andiko halijasema Yesu aliumba. Hapana, imesema Mungu ndiye aliumba vitu vyote. Mbona iko wazi andiko? Unajua kuna watu ambao wamekuja na kitu moja tu ili kushangilia.
Haya.
Tulia kwanza, tulia.
Mwalimu, tulieni, mnaharibu mkutano jamaa.
Wanaharibu na hiyo, najua ni njama ya watu. Tulia.
Hii nafasi ya leo.
Hakuna shida. Tulia. Nataka tuende polepole. Nataka tuende polepole wewe. Haya, ngoja, hata haina shida. Iko sawa hata hiyo ya kizungu. Wala labda mtu hajakwenda shule. Imesema God created all things by Jesus. Sikiza, sio Jesus created. Nikisema ngoja. Unajua? Tulia. Nataka tumalizane na huyu. Unajua watu wengine naona hawajaelewa chochote. Haya, lete Biblia hapa. Nataka tumalize hii kitu. Na nisajua ngoja tulia, kuwa mpole. Kuwa mpole, nataka tumalize hii kitu. 44:24 Isaya. Kuwa hapa wewe. Tuulize Mungu kama kuna mtu yote aliyemsaidia. Hivi Yesu, nataka sasa tumalize hii kitu. Yesu ni nani haswa yeye?
Son of God.
Goja kwanza, goja, nataka tuende pole pole. Na nimesagundua kitu moja, ikifika jioni najua kuna watu wanataka kuwaficha ili watu wasipate point. Wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu. So kuna
Kuna Mungu.
na anayeumba kila kitu ni Mungu ama ni mtoto?
Waliumba pamoja
Haya, tuulize sasa Mungu, je, wewe Mungu mliumba pamoja? 44:24 Isaya. Mbona huyu kaka anaelewa?
Tunamalizia na hiyo.
Mbona kaka ako vizuri? Anaelewa? Tuulize, yeye anasema waliumba wote pamoja. Tuulize Mungu, je, wewe Mungu uliumba na mtu yoyote? 44:24 Isaya, muonyeshe.
Haya, tunasoma hapa.
Mungu anasema aliumba namna gani?
Bwana mkombozi wako
Bwana mkombozi wako
aliyekuumba tumboni asema hivi,
aliyekuumba tumboni asema hivi.
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizadaye mbingu peke yangu.
Allah, Mungu anasema katika kuumba aliumba peke yake.
peke yake.
Yesu yuko hapo.
Mwanzo 1:26 aliyosoma akaruka 1:26 tuende mpaka 27. Tuulize Mungu, je, mliumba mkiwa wengi ama wewe peke yako? 1:26 rudia mpaka 27. Huwezi ficha ukweli, ni kama kufunika jua na blanketi, itaonekana tu. 1:26 Mungu akasema hiyo ni 26.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Sasa kuna malaria gani tena? Wewe tulia. Tulia mchungaji, uendi popote. Mimi tulia hapa. Mimi najua wenye wana divert chenye wanataka. Haya, endelea. 1:26 tuende pole pole. Tunaangalia nani aliumba vitu.
Nyamaza nisome.
Soma, usiwe na wasiwasi.
Inasema hivi. Haya, nyamazeni nisome mpaka nimalize.
1:26.
Inasema hivi.
Kwa nini nimeanza 26? Hata huyu anasema mtulie. Anaona ni kama mnamconfuse na ni mchungaji atafanya kanisa yake ikose wafuasi. Wacheni bwana asikize. 1:26 ni mimi nimetoa. Kwa nini nitoe? Nataka tuone nani aliumba kila kitu. Waliumba pamoja ama aliumba peke yake? 1:26 rudia.
Naomba ule nyamaze. Huu ndio narusha.
Ule namjua wewe, achana nayo.
Mdomo tu.
Rudia pole pole. Watu wapate point.
Inasema hivi. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Kwa sura yetu.
Hajafanya hapo, anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Malizia
Twende kwa sura yetu.
tena, anasema kwa sura yetu. Teremka.
Akawatawale samaki wa baharini na ndege za angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ehe. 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 Ehe.
27 sasa niko 27.
27, tuone wakati kitendo kilipofika, nani alifanya?
Mungu akaumba
Mungu. Angalia, akaumba ni singular, sio plural. Mungu akaumba. So inapokuja kwa kufanya kazi, Mungu asaidiwi.
peke yake, single.
Ndio unaona 27 inasema Mungu akaumba, si wakaumba. Akaumba, kwa sababu yeye akiumba na wengine, sikiza, kwa sababu Mungu akiumba na wengine atakuwa wanashare ile power.
Tulia tu, tulia tu.
So karibu sana kesho. Alafu kesho umeniahidi utakuja.
Mimi kesho tukutane hapa saa ngapi?
Si umesema utakuja? Saa 10, saa 10 niko hapa mapema sana.